Pigwa risasi na majangili na kuuawa katika eneo la Kerio mpakani mwa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet. Wakazi kutoka maeneo hayo wakiitaka serikali kuwakabili wahalifu hao badala ya kutoa ahadi ambazo hazisaidii chochote.
Hofu inazidi kutanda katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa baada ya watu watatu kupigwa risasi na watu wanaokisiwa kuwa wezi katika eneo la Kerio mpakani mwa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet. Katika eneo la Tatia Baringo Kaskazini, mwanaume mwenye umri wa miaka 59 alipigwa risasi na majangili waliomvamia akiwa malishoni, eneo hilo likiwa karibu na shule ya msingi ya Tatia, huku wengine wawili wakipigwa risasi katika eneo la Marakwet Mashariki na mifugo yao kuibiwa.
Shida ni gani? Shida imetoka wapi? Ni nani huyu muuaji? Ni nini hii mnasosania?
Msururu wa mashambulizi haya yamepelekea watu 10 kuuawa kufikia sasa katika eneo la Baringo Kaskazini, ya hivi punde yakiwa mauaji ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kagiri. Hali hiyo imepelekea wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kujitokeza na kukashifu mauaji hayo, huku wakitaka serikali kutumia nguvu zaidi na kuwafurusha majangili hao katika eneo hilo.
Sisi kama MCAs, sisi wote tuungane pamoja ili tupate kupata suluhu, kwa sababu hata kutafuta nyasi sio kwa lazima, hata kama ni kutafuta maji sio kwa lazima, lazima uende ukaombe kwa majirani.
The government must change the tactics of finding or approach of how to curb this menace of banditry within the North Rift region.
Mauaji haya ya mara kwa mara yalisababisha maandamano katika eneo la Kabarnet na Marigat, huku wenyeji sasa wakitaka serikali kuchukua hatua za haraka na sio tu kutoa vitisho visivyo na maana, huku watu wakiendelea kuuawa mikononi mwa majambazi.
Tunataka tuambie hawa vijana ama hawa wauaji kuwa mtapatikana hivi karibuni.
Nelson Mwareza, TV47.
Na jumla ya wakazi